Wizi wa mifugo unapoendelea kushuhudiwa kila kuchao katika wadi ya Githiga, Laikipia Mashariki.
Ĩngĩ.
Siku ya Jumatano jioni, wezi wale wanaaminika walivamia kijiji cha Mbogoine na kutoweka na mbuzi takriban 150 na zaidi ya ng'ombe 40. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo la Kirima Henry Mbogo alisema mtu mmoja aliuawa na anayeaminika kuwa ni afisa wa akiba.
Around 1 p.m., the bandits believed to be from the Pokot origin invaded Mbogoine Dam area, which is along the Laikipia Nature Conservancy, whereby the members of public were grazing their animals. They managed to took over about 150 goats and an unknown number of cattle. That the one casualty, but in stable condition, have been taken to Nyahururu for further management.
Wezi wale wanaaminika walijificha katika msitu wa Laikipia Nature Conservancy baada ya kutekeleza wizi, ila maafisa wa polisi wakanafasika kuwapata mbuzi 144 na ng'ombe 6. Wakazi wakilalamika kutokana na ongezeko la wizi huu, hapa wakiitaka serikali kuwasaidia kukabiliana na jinamizi hili.
They entered the Laikipia National Conservancy, whereby the combined effort by the officers from the Kenya Police, National Police Service, managed to pursue those bandits inside the Laikipia Nature Conservancy, whereby they have managed to recover 144 goats and 6 cattle.
Sasa ningeomba serikali mtusaidie sana sana. Tunalia mtusaidie juu kama tukifuga ni shida, tunabebewa mifugo yetu. Tukilima ni shida, mali yetu inakuliwa na wanyama. Sasa nauliza serikali, tutafaidikia wapi? Msipotusaidia ai tunashindwa.
Serikali pia imeraiwa kuongeza idadi ya maafisa wa akiba ili kuwasaidia kukabiliana na wezi wale. Wakazi pia wakitaka kuwa na kikao na mmiliki wa msitu wa Laikipia Nature Conservancy ambao mifugo wengi huaminika huwa wanafichwa baada ya kuibwa.
Tuongezee KPR. Msapoti wale vijana wa KPR juu ni wao tunaishi na wao hapa na ni wao wanajua vichochoro vyenye hata hao watu wanapita. By the time hawa wakuu wafike hapa wangekuwa sana sana wangetusaidia.
Na nataka kuambia mpaka watu wa Githiga, lazima tuketi sisi wote, na tunapoketi lazima tupange vile huyu mzungu atakaa hapa, kwa sababu kama anataka kukaa hapa na sisi, lazima pia sisi atuchunge.
Wizi huu unajia hata baada ya serikali kuendelea na operesheni Maliza Uhalifu katika kaunti ya Laikipia. Zablon Macharia, Undugu TV.